Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Kipindi cha Mtwara Yetu tunakutana kila juma kwa kuzungumza na viongozi mbalimbali waliopo hapa mkoani Mtwara. Na leo hii tumebahatika kukutana na Mhandisi Fadhili Chilombe, meneja wa TANESCO mkoa wa Mtwara, na leo tutajaribu kuzungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusiana masuala mbalimbali ya huduma za upatikanaji wa umeme katika mkoa wetu wa Mtwara, hususan katika maeneo yote ambayo kimsingi tunaamini umeme ndio unaweza ukasababisha kuleta tija na kichochezi cha maendeleo na uchumi katika maeneo mengi ama katika nchi mbalimbali. Na leo hii tumepata fursa ya kuzungumza naye na tutafahamu kile ambacho tutajikita wote kwa pamoja tukizungumza hapa katika Mtwara Yetu. Nikukaribishe sana sana zaidi ya sana ndani ya kipindi hiki cha Mtwara Yetu. Kwanza nikukaribishe sana meneja mhandisi Fadhili Chilombe kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tukianza moja kwa moja, labda pengine utueleze katika mkoa wetu wa Mtwara hali ya upatikanaji wa umeme ukoje, hasa hususan katika mkoa wetu huu wa Mtwara hasa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana kwa kunipatia fursa hii ya kuzungumza na nyinyi. Tukizungumzia mkoa wa Mtwara kwa ujumla, Mtwara inaundwa na wilaya 4 au 5. Kwanza kuna wilaya ya Nanyumbu, alafu kuna wilaya ya Masasi, alafu Newala, Tandaimba, Mtwara vijijini na Mtwara mjini. Lakini kimsingi Mtwara vijijini na Mtwara mjini ni wilaya ambayo iko chini ya uongozi wa mtu mmoja. Kwa hiyo basically hizo tunaweza kuziita kama ni wilaya moja. Unaona eh? Sasa katika hali ya kawaida ukizungumzia hali ya upatikanaji wa umeme kwa sasa, hali imezidi kuwa inaimarika sana. Itakumbukwa siku za hivi karibuni, sio nyingi, ni miezi kama miwili mitatu kurudi nyuma, hali ya umeme kwa mfano katika maeneo ya Newala, wilaya ya Tandaimba, halmashauri ya Nanyamba, hali ilikuwa ni ngumu sana. Umeme ulikuwa na uwezo wa kukatika mara zaidi ya 10 kwa siku. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi wananchi wa Newala wamefika mahali sasa wameshuhudia umeme unakaa mwezi mzima unakatika mara 3. Kwa hiyo ina maana hii ni mafanikio makubwa sana yaliyo ambayo tunaendelea kuyapata sisi watendaji ndani ya hili shirika. Lakini pia kwa hapa Mtwara mjini, miaka ya nyuma na penyewe ni kama miezi 6-7 kurudi nyuma, umeme ulikuwa unakatika sana. Lakini kwa sasa hivi tumeshuhudia umeme Mtwara unaendelea kupatikana wakati wote, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa mvua ikinyesha kidogo tu umeme Mtwara unakatika, lakini mwaka huu Mtwara imeendelea kuwa na umeme hata kama kuna mvua. Itakumbukwa, nafikiri kama sikosei, mwezi wa pili au wa tatu ilinyesha mvua kubwa sana hapo, ambayo inasemekana kwamba haijawahi kutokea kwa kipindi cha zaidi ya miaka mingi sana huko nyuma. Lakini mvua ile ilinyesha, umeme ukiwa unaendelea kupatikana. Kwa hiyo hali ya umeme kwa kweli inaimarika, na naomba nitoe ahadi hapa kwa wananchi kwamba hali hii itaendelea kubaki hivi na itaendelea kuimarika siku hadi siku, kwa sababu serikali imeendelea kuwekeza.
Naam, labda tukiangalia mhandisi kwamba katika mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 kumekuwa na ongezeko la miradi mingi sana ambayo imewekezwa katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Na zaidi ya fedha nyingi zimegharimu. Pengine unaweza kutuambia ni miradi gani ambayo iliweza kuwekezwa sana na imegharimu kiasi gani, hususan katika miradi hiyo ambayo leo hii tunaona inaongeza upatikanaji mzuri wa umeme katika maeneo tofauti?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kama unavyosema ni kwamba katika kipindi hicho ulichokitaja serikali imefanya kazi kubwa sana, na ndio maana tunaona mabadiliko. Moja kati ya kazi ambayo serikali imeifanya ni kwamba imekuwa ikizidi kupanua kituo chetu cha kuzalisha umeme cha Mtwara ambacho na chenyewe kimepanuliwa kwa fezi mbili. Fezi ya kwanza ziliongezwa mashine mbili zenye ukubwa wa megawati 4 kila moja, megawati 2 kila moja. Kwa hiyo kwa ujumla wake tukawa na megawati 4 zimeongezeka pale ambazo ziligharimu karibu shilingi bilioni 8.
Ikaja fezi ya pili ambayo yenyewe imeisha Machi, imeisha mwezi Disemba mwaka 2020, ambayo yenyewe sasa serikali iliongeza mashine mbili zenye ukubwa wa megawati 4.3 kila moja, ambayo yenyewe iligharimu shilingi bilioni 12. Sio hilo tu, katika kipindi kile cha mwaka 2015-16 serikali ilijenga vituo viwili, kimoja cha kupozea, kingine kimoja cha kupandishia nguvu ya umeme, kingine cha kupozea, ambavyo hivi vilikuwa huwa vinawasiliana. Kimoja kimejengwa kwenye mkoa wetu wa Mtwara ambako umeme ndio unatoka, na kingine kimejengwa kwenye mkoa wa Lindi. Kazi ya vituo hivi ni kuhakikisha kwamba upatikanaji wa umeme wa maeneo kadhaa ikiwemo mkoa wa Lindi na wilaya yetu Masasi unaimarika. Kituo kile pamoja na laini yake yenye urefu wa kilomita 80 iligharimu shilingi bilioni zipatazo 16. Lakini sio hilo tu, serikali ilipandisha bajeti kutoka shilingi milioni 500 ambayo wamekuwa wakitupa kila mwaka kwa ajili ya shughuli za matengenezo ya miundombinu yetu mpaka kufikia shilingi bilioni 2.5 mwaka jana. Mambo haya pamoja na mengine, serikali pia iliwahi kutoa fedha shilingi bilioni 7 ambazo zilitumika kuchukua umeme wa Songea kuleta mkoa wa Mtwara pale kwenye kituo chetu cha Masasi. Sasa mambo haya yote yamesababisha upatikanaji wa umeme kuwa ni wa kuimarika, na ndio maana tumeshuhudia mabadiliko mengi, na kwa namna serikali ilivyojipanga lazima tutaona kabisa kwamba hapa kuna mambo yatazidi kubadilika, na tukae katika hali ya kwamba hata wawekezaji sasa wakae tayari kuhakikisha kwamba umeme unaokwenda kupatikana Mtwara utaendelea kubaki kuwa hivi na ni mzuri na salama kabisa.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu na tupo na mhandisi hapa, Mhandisi Fadhili Chilombe, tukijaribu kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na huduma za upatikanaji wa umeme hasa katika mkoa wetu wa Mtwara. Na tukijaribu kuzungumza hapa pengine sasa, mhandisi Fadhili, tumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa huduma hii ya umeme na pengine serikali sasa ina mkakati gani kuhakikisha kwamba wananchi au kila kijiji, kila eneo basi kunakuwa na umeme wa uhakika kabisa, hasa hususan katika mkoa wetu huu wa Mtwara?
Serikali inatengeneza utaratibu wa aina mbili. Nafikiri wananchi wenyewe wameshapata taarifa na wanashuhudia kuona serikali ikisambaza umeme vijijini. Lakini wakati huo huo, pamoja na kusambaza umeme vijijini, unapozidi kusambaza umeme kwa wananchi, tafsiri yake ni kwamba mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba haya mahitaji yanaenda kupatikana, serikali imejipanga kujenga kituo kikubwa kabisa cha kuzalisha umeme chenye ukubwa wa megawati 300 kwenye eneo la Kisiwa. Kituo hiki kitakapojengwa kitaambatana pamoja na ujenzi wa laini kubwa ambayo itatumika sasa hiyo laini kutoa umeme kupeleka kwenda kujiunga na gridi ya taifa. Na tukishajiunga kwenye gridi ya taifa, tafsiri yake ni kwamba mkoa wa Mtwara utakuwa umeshafunguka. Na ndio maana sasa unaona hata siku za hivi karibuni bodi ya wakurugenzi ya TANESCO ilikuja huku, ilikuja pamoja na mambo mengine ni kwenda kutembelea eneo ambapo ule mtambo utajengwa. Kwa hiyo serikali inajua na inafanya taratibu zote za kuhakikisha kwamba mikoa hii inafanya nini? Inafunguka, ikiwa ni pamoja na Lindi na Mtwara. Kwa sababu kwa sasa ukiangalia kusini kwa mkoa wa Ruvuma tayari wana umeme wa gridi. Bado tu mkoa wa Lindi na Mtwara, na ambao wenyewe sasa na wenyewe unaenda kufunguka siku za hivi karibuni.
Naam, mtazamaji, tukiendelea kutazama kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, huyu ni mhandisi Fadhili Chilombe, tukijaribu kuzungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na huduma na upatikanaji wa umeme hasa katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Na tukiwa tunaendelea kuzungumza hivi karibuni, tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani amezungumza bungeni Dodoma na kutoa habari njema kwa Watanzania wote kwa ujumla. Na pengine katika mkoa wetu huu wa Mtwara, wananchi wa Mtwara wameweza kupokeaje huduma ya maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati kuelekea utumiaji sasa wa gharama ambayo inayofanana katika maeneo yote isipokuwa jiji tu la Dar es Salaam kwa upande wa manispaa ya Ilala. Hii ya shilingi 27,000 imepokelewaje na wananchi wa Mtwara kwa ujumla?
Hii ndugu mtangazaji, imepokelewa vizuri kwanza kwa kuanzia na sisi wenyewe watendaji. Mara baada ya waziri kutamka, itakumbuka kwamba waziri alitamka haya akilihutubia bunge kwenye bajeti pale mjini Dodoma. Kwa hiyo mara baada ya tamko lile, sisi watendaji kwanza tulilipokea lile kwa mikono miwili, kwa sababu kwanza tulijua kabisa kwamba hili jambo linaenda kuongeza ufanisi, kwa maana ya kuongeza wateja kwenye mikoa yetu. Mara nyingi sisi tumekuwa tukisuasua, upatikanaji wa wateja kidogo umekuwa ni mgumu. Lakini wananchi pia sisi baada ya kuwa tumelipokea tukaliweka katika utaratibu ulio mzuri na unaotakiwa. Na hivi ninavyokuambia, toka lile tangazo limetangazwa tuna wiki moja sasa. Kwa kawaida mkoa wa Mtwara kwa siku tulikuwa tuna uwezo wa kupata wateja wapatao 60 mpaka 70, hawazidi hapo. Lakini leo ni siku ya 6 ama ya 7 toka tumeanza kutumia bei mpya, tumeshapokea maombi ya wateja 2800. Sasa utaona hii ni picha ya wazi kabisa kuonyesha kwamba wananchi wamelipokea vizuri sana swala hili. Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza serikali na kumshukuru Mheshimiwa Waziri, amekuwa ni wa msaada katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme, wanapata huduma anayoifanyia kazi. Katika hali iliyo ya kawaida, sisi tulijua kabisa kwamba labda hili jambo litakuwa ni jambo la kawaida, lakini kwa mwitikio huu ulioonyesha Mtwara, kwa kweli tumeona kabisa hili jambo limepokelewa vizuri na wananchi. Na niwahakikishie wananchi, TANESCO mkoa wa Mtwara imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata huduma, na ndio maana hata sisi sasa tumeongeza utaratibu wa namna ya kuwapimia au kufanyia survey wale wateja, na tunahakikisha kwamba watapata control number kwa wakati. Sisi hatutageuka kuwa kikwazo, kwa sababu ni lazima tuwe hivyo, tunatakiwa tuendane na spidi ya serikali.
Naam, sasa ndio.
Lakini kwa ruhusa yako mwandishi wa habari, kuna changamoto kadhaa nimeziona katika kipindi na ningeomba nitumie hii platform kuweza kuwaelewesha wananchi.
Ndio.
Watu wengi waliposikia kwamba sasa ni 27, wako watu wanakuja kuomba umeme kama wateja wapya, wako watu wanakuja kuomba umeme kwa sababu ya kutengana na mita wanazozitumia. Sasa hao watu wanaotengana na mita wanazozitumia nao wako wa aina mbili. Kuna watu wanaokuja kutengana na mita wanazozitumia kwa sababu tu ya kupunguza kelele kwenye maeneo yao, kwa maana ya kwamba wanajaribu kwamba kila mtu ajikontrol mwenyewe kwenye matumizi yake. Lakini kuna watu wanakuja kwa lengo la kukimbia madeni kutoka kwenye mita zao. Ningeomba nichukue fursa hii kuwaambia kwamba utaratibu tuliouweka pale, mtu yoyote ambaye anataka kuja kuomba umeme ili atengane na mita ambayo anaitumia, hatutamuungia umeme mpaka kwanza tumefanya uhakiki kwenye mita anayoitumia sasa, ili kujiridhisha kama ana deni ama la. Na kama itathibitika kwamba kuna deni kwenye hiyo mita ambayo alikuwa anaitumia awali, anatakiwa kulipa kwanza. Kwa sababu pamoja na fursa hii ya serikali, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna mapato ya serikali yanakusanywa. Kwa hiyo watu wote watakaopiga chenga kwa lengo la kukimbia hatutawaruhusu. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, wale watu ambao wanasema kwamba wanataka kutengana na mita wanazozitumia, kabla hawajaja kuja kuchukua zile fomu, wahakikishe wametengeneza mfumo wa kutenganisha hizo mita zao huko ndani. Kwa sababu unapotaka kutenganisha lazima uweke main switch nyingine, uweke circuit breaker nyingine, ni kwa namna hiyo. Lakini pia naomba niendelee kusisitiza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba hakuna mwananchi kulipia nguzo. Tafsiri yake ni kwamba serikali kupitia sisi TANESCO ndio wenye wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasambaza umeme maeneo yote. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote, watu wawe na subira. TANESCO tumejipanga, na kama alivyosema waziri kwamba nguzo zipo, kila kitu kipyo, na bahati nzuri tamko hili limekuja kutokea wakati bajeti mpya inaanza. Kwa hiyo ninaamini tutakwenda vizuri kwa mafanikio makubwa.
Naam, lakini sasa tukikaa hapo hapo ambapo tunajaribu kuzungumza kuhusiana na masuala hayo ya mmejipanga vizuri kwenye upande wa kuondoa urasimu au tunaamini huduma zitaenda kama inavyopangwa?
Hakutakuwa na urasimu na huduma zitaenda kama zinavyotarajiwa. Na kukuthibitishia hilo, mara baada ya tamko lile na tulipoona kwamba wimbi la watu wanaokuja kuomba ni wengi, tulichokifanya wakati wa nyuma, siku za nyuma pale tulikuwa na kompyuta moja tu ambayo inafanya kazi ya kusajili wateja.
Binafsi baada ya kuona kwamba wimbi ni kubwa, nikaongeza kompyuta, nimeongeza na printer, nimeongeza na scanner na nimeongeza na watendaji pale. Na ndio maana unakuta unaweza ukaja asubuhi ukakuta foleni ni ndefu kabisa, lakini ukifika saa 4 hamna watu, kwa sababu tumejipanga. Sio hilo tu, tumetengeneza utaratibu, kwa sababu unapopokea wateja wengi, maana yake ujue utakuwa na foleni kubwa kwenye kusurvey. Tumetengeneza utaratibu mwingine. Kwa mfano jana na leo tumeshatoa magari matatu yanafanya kazi ya kusurvey. Hii ni kuhakikisha kwamba tunajipanga ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Waziri.
Naam, lakini pia tukitazama Mheshimiwa Mhandisi Fadhili Chilombe, meneja wa TANESCO mkoa wa Mtwara, kuna hii hali ya dharura hizi za matukio ya hatari yakitokea katika maeneo tofauti, pengine mtu anahitaji huduma. Dawati lenu la kimawasiliano na idara hii imekuwa ikifanya kazi kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba inatoa taarifa pale wanapohisi kuna katizo kwa wakati huo, lakini pia kuwafikia watu ambao wana uhitaji wa kupewa huduma pale endapo dharura inapotokea?
Dawati kwa kweli nimejipanga vizuri na nishuhudie hili kupitia sisi tuna regulatory wetu, tuna mtu anayetusimamia EWURA. Nimekuwa nikifanya naye mawasiliano ya mara kwa mara na amenithibitishia, anasema kadri siku zinavyozidi kwenda mabadiliko ni makubwa sana kwa TANESCO Mtwara. Na pia tunaishukuru serikali, jana tumepata gari jipya kabisa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya dharura yote. Gari lile ni jipya na nafikiri wateja wanaliona. Kwa hiyo ile tafsiri yake ni nini? Sasa hivi tuna magari mawili ya dharura. Kwa hiyo tuna timu mbili ambazo zenyewe sasa, kwa sababu sisi jiografia yetu hapa imekaa vibaya. Tuna wateja wanaohudumiwa huko, tuna wateja wanaohudumiwa Msimbati. Bado tuna changamoto wilayani, wilayani kidogo kuna shida, lakini tayari tumeshapeleka maombi na nina hakika serikali yetu ni sikivu, itatusaidia. Kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yatazidi kuboreka, kwa sababu ukiangalia wilaya ya Masasi nayo imepanuka sana, na kuna wilaya ya Newala nayo imepanuka sana, na hivi karibuni serikali imeshatenga karibu bilioni 60 kwa ajili ya kwenda kusambaza umeme kule. Kwa hiyo ina maana upanukaji kimiundombinu unazidi kuendelea. Lakini serikali huwa ina kawaida kama hivyo, mwaka jana ilipanua miundombinu, mwaka huu imeleta gari. Kwa hiyo nategemea na mwakani itaongeza magari na wafanyakazi.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunamshukuru sana Mhandisi Fadhili Chilombe kwa kutujibu yale ambayo tulikuwa tunajaribu kuzungumza naye hapa mawili matatu. Lakini kikubwa sasa, hichi kipindi cha Mtwara Yetu tuna desturi ya kutamani kuwaona watu mbalimbali wakitufungulia fursa zinazoleta tija na kuwaamsha watu wengine ambao wako nje ya mkoa wetu wa Mtwara ili waweze kuja kufanya uwekezaji na hatimaye na wao wakaendelea kukuza uchumi wa mkoa wa Mtwara. Pengine Mhandisi Fadhili Chilombe, hebu tuweke bayana, wewe kama ukiwa mkazi sasa wa Mtwara na umekaa kwa muda mrefu kwa sasa, ukiachana na kazi yako ya umeneja, pengine tukikupa nafasi leo hii sasa ya kusema kwamba uitazame chachu yako ya maendeleo, kitu gani ambacho ungependa kukifanya endapo ukikabidhiwa milioni 500 ufanye investment hapa Mtwara ili watu wa Mtwara waweze kupata fursa kupitia wewe endapo haupo huku uliko, kipi unachokiona Mtwara?
Kikubwa Mtwara ambacho kiko tofauti na maeneo mengine, huwezi kuzungumzia maendeleo ya binadamu bila kuwa na ardhi. Mtwara tuna ardhi nyingi sana, lakini pia ardhi ya Mtwara iko fertile, yani ina rutuba ya kutosha. Mimi binafsi huwa nafuatilia sana maisha ya Mzee Pinda. Ni role model kwa kweli. Sasa ukitaka kufanya mambo kama yale anayofanya waziri mkuu mstaafu Mzee Pinda, njoo Mtwara. Kuna kila kitu utakikuta. Kuna ardhi mzuri, hali ya hewa mzuri, watu wake ni wakarimu. Lakini ndugu mtangazaji, pia kwenye hilo naweza nikakomea hapo, ila labda unipe ruhusa kidogo.
Ndio.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama sitawashukuru viongozi wangu. Wametujenga katika misingi ambayo kidogo ina utofauti. Kwa sababu mimi nimepata bahati ya kufanya kazi na viongozi kadhaa ndani ya hili shirika. Sina muda mrefu sana, lakini nimepata bahati ya kufanya na mawaziri kadhaa, nimepata bahati ya kufanya kazi na bodi kadhaa.
Lakini inavyoonekana viongozi wa sasa hivi kwa kweli wanatujengea spirit ambayo inatufanya, ndio maana unakuta mabadiliko yako vizuri. Kwa hiyo nimshukuru sana waziri. Waziri licha ya kutoa maagizo, lakini yeye mwenyewe ameonyesha kwa vitendo kutembelea site. Nafikiri katika mawaziri ambao wanaongozwa kwa kutoka ofisini. Mimi mpaka wanajiulizaga wakati mwingine, huyu mheshimiwa anasaini saa ngapi document? Muda wote yuko barabarani. Sio hiyo tu, hata bodi ya TANESCO yenyewe ile pamoja na kutunga sera na kuzisimamia, lakini imekuwa iko barabarani. Mimi toka nianze TANESCO kwa mara ya kwanza ndio nimekutana na bodi hii site. Na tulikwenda nao, kilichonishangaza sasa, tulikwenda kisiwa kule, nikawaambia huko tunakotaka kwenda barabara hakuna, wakasema tutapanda pikipiki. Tukapanda pikipiki, kitu cha ajabu kabisa. Dr. Alexander Kiaruzi anapanda pikipiki, nilishangaa sana. Lakini kitu kingine, mkurugenzi wetu, mkurugenzi mtendaji amekuwa ni wa msaada mno mno. Naongea hii sincerely. Ninao mfano mmoja kwa ruhusa yako, ni kwamba Mheshimiwa Rais aliwahi kutangaza kwamba taasisi zote za serikali zinazopanga kwenye majumba binafsi zinatakiwa zifanye nini? Zihamie kwenye taasisi, kwenye majumba ya serikali. Sisi Mtwara tulikuwa na lile tatizo kwenye wilaya ya Tandahimba na wilaya ya Nanyumbu. Mimi nikaenda nikamwambia Nanyumbu hakuna majengo ya serikali ambayo yanaweza kutusaidia sisi kupata nafasi. Akaniambia hebu nenda waone estate. Nikaona kuna kitengo maalum sisi ambacho kinashughulika na majengo. Kwenda nikawaona, wakanipa budget ya kujenga container, ofisi za container mbili. Budget walionipa wale watu ilikuwa ni milioni 114 kujenga ofisi moja. Na mimi nilikuwa na ofisi mbili ya Tandahimba na Nanyumbu ambazo gharama yake kwa ujumla ni kama milioni 224. Nikaandika barua kuomba budget, akanipa milioni 228. Sasa baada kutoka pale nikaanza kujiuliza milioni 114 nijenge ofisi ya container. Hii kitu haikuniingia akilini. Nikaenda nikaonana na mkurugenzi wa halmashauri ya Tandahimba, nikamuuliza habari za force account. Akanielekeza. Nikaenda kwa Tandahimba, akanielekeza. Nikaenda TANESCO nikaomba wanipe ramani ya ofisi kamili inakuwaje ya Kitanesco, wakanipa. Nikarudi na ile BOQ, nikaenda kwa mkurugenzi nikamwambia hii nitengenezee BOQ ya force account, jengo liwe hivi hivi, wakanitengenezea. Nikakuta pale kuna gap inaongezeka hela kidogo. Kwa hiyo kifanya mimi nikaita management yangu, tukaongea, tukakubaliana, tukaomba kibali kwa mkurugenzi. Tukamwambia mkurugenzi tunakuomba kibali, lakini hii hela haitatosha. Akasema kwa sababu umethubutu nitakuongezea hela. Hivi ninavyozungumza leo tumejenga ofisi mbili huko ndani ya siku 65. Sasa hivi zipo kwenye finishing. Na imegharimu shilingi milioni, walitupa milioni 228, wakatupa milioni 300. Na sasa hivi tupo kwenye kumalizia. Tumesave gharama nyingi kwa sababu zile ofisi kwa kawaida wenyewe wanasema wanajenga kwa milioni 650. Sisi hatutafika huko. Tumezidi sana 500, 590 hivyo.
Naam. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, huyo ni Mhandisi Fadhili Chilombe. Tukijaribu kuzungumza naye hapa na ametueleza mambo mengi, tumefahamu vitu vingi kuhusiana na huduma mbalimbali zinazotolewa na TANESCO Mtwara, na yeye amejaribu kutueleza namna ya uhakika wa upatikanaji wa umeme katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na tukukaribishe tena siku nyingine ili tuweze kuzungumza mambo mengi na ili watu wa Mtwara waweze kufahamu mambo ambayo leo hii kwa kweli umewapatia. Mimi ni washukuru sana crew nzima ambayo imeweza kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha Mtwara Yetu, na kwa niaba ya wote, jina langu ni Kemkem wa Kemalkem, niwatakie siku njema, asanteni sana.